Kama mmeniitia kitu kama hicho, sina muda wa kukusikiliza. Mimi na mambo mengi ya kufanya, sawa?
Kwa ili penzi napendwa sana, napewa vinono, nanenepa, kutokukuwaza usiku mchana, na hivyo vidimpo vinyama nyama, nimejaribu sana kukususa kwenye akili yangu ila bado.
Purchase your tracks today.
Fresh? Mzima huko? Ah, toka siku zile nimekukuta kule. Ah, nashukuru Mungu hata tumekutana tena. Halo, siku zile nilipata namba yako lakini unajua kulingana na kazi nyingi sikupata muda wa kukupigia. Hiyo ni kuie radhi. Umeelewa?
Nimeelewa.
Sasa pamoja na kwamba umenielewa, sasa kuna mengi ya kunielewa zaidi ya haya. Uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Uko tayari? Sasa kama uko tayari basi kuna jambo moja naweza nikakuomba.
Jambo gani hilo?
Kwanza hebu nikuulize, vipi, una mahusiano yoyote? Uko peke yako? Mwenyewe niko peke yangu. Sasa walio wengi hawezi kuamini kwamba mimi niko peke yangu kulingana na biashara unazoziona na nini, lakini kiukweli bado sijapata mke wa kuoa.
Au si?
Unaonaje ukawa wewe?
God have mercy upon us.
Sawa.
Ah, yani kabla hujasema sawa, yani hebu naomba kitu kimoja kwanza. Yaani usichukulie masiara, mimi niko serious.
Ndio, nami nipo serious.
Basi nitakushukuru kama ndio hivyo. Karibu hapa ndo kwangu. Na kila unachokiona hichi ndio cha kwangu. Yaani hapa kila unachokiona ni mali yako kuanzia leo.
God have mercy upon us.
Basi nikushukuru. Alafu naomba unipe ramani kwamba nyumbani wapi, wazee wetu, baba na mama na kila kitu, ili tuendelee kuwasiliana.
Sawa, hilo limeisha, nitakupa.
Haya basi, asante. Basi sijajua labda utakuwa unatumia nini kwa sababu na basi hapa cha kufanya hizi kidogo vocha na usafiri, alafu hii utachukua tu kifuta jasho.
Haya, mimi naenda.
Shukrani.
Sawa.
Nimejaribu sana kukususa kwenye akili yangu ila bado unakuja, na kisura chako kioka mdoli, na vimacho vyako baby mie nipo hoi. I love you ma, I love you ma.
Samahani dadangu.
Nakusikiliza.
Nimeanza kufuatilia muda mrefu ili kujulisha kwamba mimi nakupenda.
Nakupenda, nakupenda. Wewe si nishakukatalia wewe. Nishakwambia mimi achana na mimi, upo?
Nisikilize tafadhali, nisikilize.
Nishakwambia achana na mimi. Habari za kubaki na unifuatilia fuatilia mimi sitaki, upo?
Au kwa kuwa sina chochote cha kukufanya unipende.
Kwa kuwa una chochote nini hapa? Muone mwanaume mwenyewe ovyo. Eh? Unabaki tunakufuatilia, unanifuatilia barabarani. Kila tunapopishana unaanza kuniambia, "Oh dada nakupenda, nakupenda, nakupenda nini?"
Nakupenda sana kutoka moyoni mwangu.
Achana na mimi kuanzia leo. Pita huku nipite huku.
Unampenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu so mashine, yanakumiza na pengine hauna budi kumpenda mwingine. Mapenzi joto joto usipime, moyo sukuma damu so mashine. Penzi kiza kinene kiroho mbaya yanatesa.
Ah, karibu.
Asante.
Mzima.
Poa.
Uko poa? Ah, mrembo. Poa. Vipi?
Sawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Nakuonaga onaga.
Ah, nipo.
Ah, upo?
Eh.
Ah, see, hapo sawa. Vipi lakini?
Safi.
Ah, unajua sisi tuna kazi nyingi sana yani. Vipi lakini?
Fresh tu.
Ah, usione salamu nyingi. Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Eh? Wewe ni mwanamke mzuri.
Hey, weka. Kwani unanitambala?
Subiri.
Ninaweza kwenda kutafuta hata saluni zingine, haipo hii.
Subiri, kaa dada, kaa kwanza. Mbona unashtuka? Kuambiwa tu mrembo.
Ah ah. Sio hivyo kakaangu.
Alafu dada, si wenye hela hatutumiagi maneno mengi kumpenda mtu.
Hayo mimi hayanihusu. Kilichonileta hapa ni moja tu.
God have mercy upon us.
Ah, subiri. Mimi kama mimi sawa. Yaani sio, alafu umenikuta saluni. Yaani ni kazi ambayo mimi kwangu sio kazi. Yaani hii ni kazi ambayo kidogo tu, ila kiufupi dukani na duka na gari na nini.
Hivyo vyote mimi havinihusu. Hizo ni mali ni za kwako peke yako. Vyote hivyo mimi havinihusu.
Sasa wewe unataka maisha gani? Unataka maisha gani?
Nimekuja kwa kazi hii moja tu. Nikuje kunyoa.
Unataka kunyoa? Mimi naweza nikakunyoa nikakupa na hela pia.
Kama endapo utataka kuwa na mimi.
Sina shida na pesa. Sina shida na pesa na sina shida ya kuwa na wewe.
Dada, yani kuwa na maisha.
Wewe kaka.
Yale maisha.
Kusema hapa unaninyoa uninyoi.
Kunyoa na kunyoa.
Samahani kwa yote yaliyotokea. Najua nilikukatalia, kumbe sikutambua kwamba wewe ni mwanamke wa kweli mwenye upendo wa kweli. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuomba samahani na nipo tayari kuwa na wewe.
Asante. Kwa sababu na mimi hilo jambo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu.